Yaani sasa leo sijui tusemeje, sijui mchezaji. Yaani mchezaji mpya kabisa kwa mfano anasajili wa under 20, hajakuwa hajasajiliwa kokote. Si anapewa nini? FIFA, kwenye FIFA Connect ID mpya ndio anaingia sasa kwenye mfumo. Mmenielewa?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba tatizo limeanzia kwa walioruhusu mchezaji kucheza.
Wapi?
Na maana TFF.
Of course ndio maana tumepeleka malalamiko.
Kwa hiyo tatizo liko pale.
Yeye na aliyesajili wote. We kwa sababu kama meneja wa mfumo wa klabu anatakiwa aseme hapa hii kitu haiko sawa. Yaani meneja wetu pale mimi ajaniambie kwamba bana hapa inabidi tufanye hivi na hivi na hivi. Nitamwambia, hiyo kitu ya wapi? Hata sio atamkatalia, hii ni kitu gani hiyo unafanya? Kwa hiyo ukiangalia vitu vyote hivyo haviko sawa. Google hapo, Google kwamba je, does a player allowed to have two FIFA ID? Google hapo. Umegoogle? Sema haiwezekani eh?
Sasa ndio nataka maana Mohamed Damaro hatambuliki kwenye usajili wa kimataifa.
Kimataifa vipi? Sijakuelewa.
Wa FIFA, maana unasema kwenye utambulisho wa FIFA hajaingizwa, ameingizwa kwenye FIFA Connect ambao ni domestic.
Jamani, yaani mchezaji akishakuja Tanzania, sawa, anatambulika anacheza kwenye association ya Tanzania. International Transfer Certificate ITC inamuhamisha kutoka nchi yake, association yake aliyokuwa anakuja association ya hii. Na siku akiondoka hapa anatakiwa ahamishwe kutoka hapa kwenda nchi anayoenda. Sasa kizungumkuti kikubwa kitakuja siku Damaro anataka kuhama kutoka Tanzania kwenda Egypt, hawawezi kumhamisha kama Mtanzania, itakuwa hakuna matching. Na kama nyinyi ni waandishi wa uchunguzi, chunguzeni Josephat Bada alivyohama kwenda Algeria. JS Kabylie ameenda kama nani? Mmechunguza? Yule si Mtanzania. Je, amehamaje? And why?
Chama.
Yes.
Adhabu ambayo itaipata klabu ambayo inamtumia mchezaji Damaro ni kama ipi?
Mimi sio jaji.
Kwa uzoefu wako.
Mimi sio jaji.
Kwa uzoefu wako umekaa kwenye
Mimi sio jaji. Mimi sio jaji.
Kwa waandishi ulizoziona duniani huko.
Mimi sio jaji bwana.
Ina adhabu gani?
Mimi sio jaji. Mimi sitaki kusema hayo kwa sababu watu washaka ni koti, alafu ikitoka tofauti waseme wewe mzali wa muongo yule. Mimi sio jaji.
Watu kama kwamba nataka wakatwe point.
Sisi hii kesi ni kubwa kuliko points. There's integrity in football. Ni kesi ni kubwa kuliko points. Kwa nini hamulioni hapa kuna unfair treatment? Kwa nini kwamba vilabu havilingani? Hilo kwa nini hamulioni? Kwamba kuna namna fulani kumbe mtu anaweza kupewa uraia tu akaja kucheza mpira tu wakati kanuni zinasema mzawa. Kwa nini hamuoni kama hiki kitu sio fair kwa vilabu vingine? Kwa nini mnakimbilia hivyo tu? Kwa nini hamuoni kwamba hii na hii nakwambia, haki nakwambia, ingekuwa Simba ndiye ana mchezaji wa 13, mnajua kitu ambacho ingekuwa? Si watu wangeshafika Ikulu. Ingekuwa Simba ndiye huyu mchezaji wa 13. Acheni hizo jamani. Yaani Simba, yani ingekuwa ndio na Simba ina Damaro kama mchezaji wa 13. Nyewe Yesu mnajua kile ambacho kingetokea.